Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika kipindi chetu cha siku ya leo ambayo inawakujieni katika TV zenu kutoka kwetu hapa Salgaa, kanisa la Gospel Outreach. Naitwa mchungaji Reverend John Gatata, na leo ninataka tu kukuletea ujumbe ambao ninaupea jina Utaamini Ripoti ya Nani? Kwa sababu katika maisha kila siku tunapoishi tunapokea maripoti tofauti tofauti. TV inatuletea maripoti ya dunia vile inaenda, madaktari wanatupea maripoti ya jinsi afya zetu ilivyo na kadhalika. Lakini swali yangu ni je, kwa sababu ripoti utazipokea, ni ripoti gani utakayoiamini? Bwana asifiwe sana. Ninataka kusema ya kwamba kuna sauti nyingi ambazo zimenenea maisha ya mtu. Tangu ulipozaliwa, sauti ya kwanza ulipozaliwa watu walisherehekea na wakasema kwamba kumezaliwa mtoto wa kijana, mtoto msichana, na kila mtu alifurahi, na hizo pia ni sauti. Tumeendelea, tumeishi na sauti nyingi zinatunenea. Lakini leo hii ningependa ufahamu ya kwamba katika sauti zote ambazo zimewahi kunenea, hakuna sauti ambayo imewahi kukunenea mambo mazuri kama sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sauti ya Mungu kulingana na kitabu cha Yeremia inatuambia Mungu anatuwazia mambo mazuri. Na kwa hivyo wakati wowote Mungu anaponena juu yetu, anapoongea juu yetu, huwa ananena akilenga ya kwamba ananena mambo mazuri na ako na makusudi mazuri katika maisha yetu. Lakini wapendwa, tunakuta ya kwamba kuna hatari katika maisha hii, kwa sababu mara nyingi tumeona tumeshindwa kuamini ripoti ya Mungu na badala yake tumependa kuamini ripoti za uongo, tumependa kuamini ripoti ambazo hazina msingi. Unajua, wanasema kwamba watu wanapenda habari mbaya mbaya. Hivyo ndivyo watu wanasema, na ni ukweli. Hata ndivyo wanasema kwamba gazeti ukiandika na uweke utangulizi habari ya maendeleo ya nchi, hakuna mtu atanunua hiyo gazeti. Lakini ukiandika fulani watu wamekufa, watu wamefanya hii, watu watanunua hiyo gazeti. Na watu wanapenda. In fact, kama kuna kitu ambayo inafanya sisi hata wa Kenya tuweze kuingia kwa mitego ya wanasiasa, ni kwa sababu tunapenda habari za uongo sana kuliko habari ambazo ni za kweli, habari ambazo ni za Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia, ningependa tusome kitabu cha Hesabu sura ya 13 Kuanzia mstari wa 25 inaongea habari ya wale watu 12 ambao walitumwa kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi ambayo Mungu alikusudia watu wake waende. Na inaeleza kwamba baada ya siku 40 ya kupeleleza walirudi na wakaenda kwa Musa na Aroni. Kulikuwa na mkutano mkubwa ili wapeleke habari ya jinsi ilivyokuwa katika nchi ile. Na wakasema, 10 kati yao wakasema, kweli tumeenda ile nchi, tumeitembelea, ni nchi nzuri, ni nchi iko na asali na maziwa, lakini watu wa nchi ile uliotutuma sio watu, ni watu ambao ni watu wakubwa sana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wakaleta habari ya kuonyesha watu ya kwamba nchi ambayo Mungu amekusudia tuingie sio nchi ambayo sisi tunaweza. Bwana asifiwe sana. Lakini kati ya hao kuna wawili, na ndio nitasema mstari wa 30. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali watu wale waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanafeli, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanafeli, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana asifiwe. Tunaona watu waliotumwa, watu 12. Watu wawili wanaleta ripoti ya kwamba mambo inawezekana, na watu 10 wanaleta ripoti ya kwamba mambo haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na swali ni je, siku ya leo, kwa nini watu wanashindwa kuamini ripoti ya Mungu? Kwa nini watu wanapenda kuamini ripoti mbaya mbaya, ripoti za kushtua kuliko kuamini ripoti ya Mungu? Jambo la kwanza ni kwa sababu watu wanaamini kile wanaona. Bwana asifiwe sana. Vile watu wanaona kitu katika macho yao ya asili, hivyo ndivyo wanavyoamini. Bwana asifiwe sana. Watu hawa 10 vile waliona na macho yao ya asili, maandiko inasema ya kwamba wakasema, sisi tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Bwana asifiwe sana. Wakajiona, waliona kutowezekana, waliona majitu, waliona nchi ni nzuri, lakini waliona kutowezekana. Bwana asifiwe sana. Hata Thomas alitaka kuona ya kwamba ni Yesu aliyefufuka, aone alama za misumari ndio apate kuamini. Wapendwa, nataka kusema hii siku ya leo, wakati watu wanaamini kile wanaona kuliko kile Mungu amesema, hiyo ni kusema ya kwamba watu hao wamekosa, wameanza kuona kana kwamba Mungu hawezi.
Bwana asifiwe sana. Wakati wowote utaamini kile unaona kuliko kile Mungu anasema, basi amini usiamini, ukweli wa mambo ni kwamba umemdunisha Mungu na umeona Mungu hawezi, na hivyo ndio maana unaanza kuona mambo yakiwa mazito. Bwana asifiwe sana. Ujue ya kwamba shetani kazi yake ni kupanua shida kuwa kubwa. Anafanya shida inakuwa kubwa ili upate kuiogopa. Na wewe unasahau ya kwamba tunamtumikia Mungu ambaye ni mkuu zaidi kuliko hizo shida. Bwana asifiwe sana. Chukua mfano huu mzuri sana. Wakati umeshikwa na uoga, na napenda kutumia mfano huu kwa sababu hakuna mtu hajawahi kushtuliwa mahali ama kutembea usiku akastuka. Ukienda kwa barabara mahali unasikia watu wanauawa ama kunafanywa kitu, ukifika pale na ushikwe na uoga, unasikia nywele inasimama, kila kitu kwako, sasa unaanza kuexpect kuvamiwa. Na that moment adui anapanuaga. Hata sauti ambayo ni ndogo unaanza sikia ikianza kuwa sauti kubwa. Unatembea hivi unasikia ni kama miguu yako inakanyaga na unasikia sasa kuna mtu anakufuata na ni wewe tu peke yako. Unaweza kuona kitu kama kisiki mahali, ukiangalia unaona kama ni mtu. Na shetani anakupanua, unaona kabisa ile ni mtu. Ukiinama inainama, ukisimama inasimama. So inajenga uoga. Shetani anatuletea mambo ya kutuogofya. Tunaona vile shida ilivyo kuu kuliko kuona jinsi Mungu alivyo mkuu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. So unakuta wakati wowote ambapo umekutana na changamoto, when you panic, kile kinakujaga ndani yako ni kwamba hautaweza tena. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hujawahi kujikuta mahali ambapo mlikuwa na mtu na alikuwa mzima, akagonjeka tu mara moja na akaanguka, ameanza kurusha miguu, umeshangaa, hata wewe umeshtuka. Why? Because hii kitu ilipofanyika, kitu ilifanyika kwanza kwako ni kupanic. Na hiyo panic ni silaha ambayo shetani anatumia ili kutuonyesha hata Mungu mambo anaweza ya kwamba hayawezi tena. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nasema hivi ya kwamba no matter what comes your way, no matter what happens, we must always remember who God is. Bwana asifiwe sana. We must remember who God is. That he is the mighty one of Israel. He is a God who is able to do everything. Na anasema hakuna jambo lisilowezekana kwake. Bwana asifiwe sana. So even if there is panic, let us take courage and pray and let God reveal himself. Praise the name of the Lord. Proverbs chapter 3 verse 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanatuambia, unajua hii mambo ya Mungu sometimes ukiweka logic inakuwaga ni kama haiwezi. Lakini inatuambia kwamba in such a situation, no matter how hard it looks, how huge it looks, we mtumaini tu Mungu kwa moyo wako wote, lakini usitegemee akili zako, kwa sababu mara nyingi akili zako zitakuonyesha vile jambo hili haliwezekani. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Wakorintho sura ya 2 mstari wa 14 anasema, basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake hiyo ni upuzi, Wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Inazidi kutuhimiza, kutuambia kwamba mara nyingi habari ya asili, mwanadamu wa tabia asili hawezi akayapokea mambo ya Roho wa Mungu, hawezi kupokea njia za Mungu, hawezi kuelewa vile Mungu anafanyaga mambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawezi kuelewa vile Yesu anaweza kupaka mwingine matope kwa macho. Hawezi kuelewa jinsi mwingine anaambiwa amka na uende. Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuelewa njia za Mungu. In fact, njia za Mungu kwake inakaa kama upuzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hii ndiyo maana mama kama Sara, hata malaika wa Mungu amekuja akamwambia sasa ni wakati wako, next year utapata mtoto. Alicheka karibu anguke, kwa sababu asili yake inamuonyesha ya kwamba hiyo sio mambo ambayo inawezekana. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lakini hiyo kitabu hicho inatuambia aje? Hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20 inatuambia, yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja za zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Bwana asifiwe sana. Anatuambia kwamba hekima ya dunia ni upumbavu. When you put logic kwa mambo ya Mungu, anatuambia hiyo yote ni upumbavu. Bwana asifiwe sana. So nasema hivi, kile kinafanya mara nyingi sana tumekuwa watu wa kuamini mabaya ni kwa sababu tumekuwa watu ambao wanaamini kile tunaona. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kuamini vile Mungu anaweza kufanya. Jambo la pili ni kwamba tumepata mafundisho ambayo sio ya kweli. Bwana asifiwe sana. Ama tuseme tumeishi kusikia kutoka from the wrong people. Tuna mfano mzuri. Yesu Kristo alichukua wanafunzi watatu wake. Alikuwa na wanafunzi 12. Lakini alipoenda pale mlima, the Mount of Transfiguration, kuna mambo alitaka kwenda kuwafunulia. Lakini alijua ya kwamba kati ya hawa 12 ni watatu tu wanaweza kujua na kushika kile kinaendelea. Bwana asifiwe sana. Akachagua hao watatu. Hao wengine waliachwa. Bwana asifiwe sana. Na Yesu alikuwa na hiyo tabia. Hata wakati alipokuwa anaenda kwa Jairus, ule mzee anaitwa Jairo, wakienda wameletewa ripoti ya kwamba Jairo, mtoto wako amekufa. Yesu alimwambia Jairus namna gani? Jairus, we amini tu. We amini tu. Na walipoenda kufika katika nyumba ya Jairus, na ikawa sasa lazima apande juu, aliwachagua akaenda na kina Petro kule juu. Kuna watu waliachwa chini. Bwana asifiwe sana. Kwa nini waliachwa chini? Kwa sababu ni wale watu hawawezi kuamini. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na tunaona ya kwamba si ameenda na hawa. Wakati anashuka, maandiko inatueleza ya kwamba wakati alipokuwa anashuka, kitabu cha Marko sura ya 9 na mstari wa 16. So Yesu anashuka kutoka kwa mlima, akakuta wale 9 ambao aliacha. Bwana asifiwe sana. Wako kwa baraza na Masadukayo. Na Yesu anauliza hiyo mstari, akawauliza, mnajadiliana nini na hao? Bwana asifiwe sana. So you see, Yesu aliwaacha Akaenda na wale watatu. So wakati anashuka anakuta hawa wamekutana na watu wanaitwa Masadukayo, the Sadducees, waandishi. So Yesu anashangaa ni kitu gani hao watu wanajadiliana na watu ambao ni wa kumpinga. Bwana asifiwe sana. So unaona ya kwamba hao wanafunzi hata hapo mbele ukisoma hiyo kitabu wameenda kujaribu kutoa pepo, zimekataa. So Yesu anaanza kuelewa ya kwamba hao watu hawawezi kutoa pepo. Kama mafundisho wanapata ni kutoka kwa Masadukayo, basi hao watu hawawezi kutoa pepo. Bwana asifiwe sana. In other words, Yesu anawauliza, what is it that these people are putting into your minds? Bwana asifiwe sana. Ni ushauri gani watu hawa wanaweka katika mawazo yenu? Wakati wowote na mtu amejikuta katika shida, unakutanaga na wataalamu wengi katika hiyo shida, wataalamu wa kila aina. Bwana asifiwe sana. Ndoa yako ikiwa na shida, kuna wale watakwambia hii hakuna mahali inaenda, wachaneni nani, kuliko muane, wachaneni. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mgonjwa unakutana na madaktari wa aina mingi. Wengine wanakuambia ukikunywa mwarobaini, wengine wakikwambia mgwanogo, wengine wanakuambia ile. Kuna washauri aina mingi wakati ule umejikuta katika shida. Bwana asifiwe sana. Na washauri hawa mara nyingi sana utakuta ya kwamba ushauri wao ni ushauri ambao unakupoteza. So ili uweze kuamini, lazima uweke mawazo yako kwa Mungu na uanze kuamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Angalia tu mfano wale 10 walioenda kuangalia nchi. Ile ripoti walileta ilifanya watu wengi sana kusikia kwamba hata hao hawawezi kwenda, hata hao hawawezi kuriski. Bwana asifiwe sana. We all know life is about risk. Bwana asifiwe sana. Maisha hii ni kuriski. Maisha hii lazima umeriski kitu fulani hapa ndio upate kitu fulani hapa. Lazima umejinyima kitu fulani hapa, lazima. And risking is about faith, doing things in faith. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So mara nyingi shetani anajaribu kusimama katikati yako na muujiza wako kwa kukuletea ushauri wa kibinadamu ili ukose kuona jinsi Mungu anaweza kufanya katika maisha yako. So anasimama hapo katikati, analeta ushauri, anakuambia fanya hivi, fanya ile, fanya lile, hatimaye unakuta umeanguka. Bwana asifiwe sana. Na ndio nashukuru Paulo, kitabu cha Filipi 4 sura ya 13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana asifiwe sana. Yeye anasema ya kwamba kwa sababu ninajua aliye ndani yangu na nguvu nazotumia sio nguvu zangu, ni yeye ananitia nguvu, basi nitayaweza mambo yote. Ukiwa na mentality ya Paulo utaenda mbali. Bwana asifiwe sana. So tunaona Yesu amekuja, ameshuka, amekuta wale 9 wanapiga story na Masadukayo. Nauza, mnaambiana na hii watu kitu gani? Tuwache hao. Yesu ameenda na kina Petro na kina John na James pale, na wakafunuliwa, wakaona ya kwamba the transfiguration, Yesu Kristo uso wake umegeuka. Bwana asifiwe sana. Na pamoja na hawa wamekuwa na wakina Musa wametokea pale. So anasema ya kwamba Petro anasema hii mambo nimehisi hapa ni mambo safi. Bwana asifiwe sana.
What I have seen and the kind of presence ambayo iko hapa, uniruhusu tujenge nyumba ngapi? Tatu hapa, ili tuwe tukikaa hapa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini Yesu alikataa. Yesu alikataa. Why? There is no way unaweza kumjengea Mungu mahali. Bwana asifiwe sana. What I mean is this, you cannot confine God in a certain place. Hauwezi kumweka Yesu au Mungu kwa box. Bwana asifiwe sana. Because this is what was in the mind of Peter. Tumjengee hapa. So ili tukaage hapa na wewe Mungu. Usije ukatoka nje, usije ukawahudumia wengine, basi tukaage hapa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hauwezi ukaweka Yesu kwa box. Praise the name of the Lord. What is very important, if you want to win, if you are going to win the battles around you, is to realize that Jesus has risen and is now seated on the right hand of our God praying for us. Bwana asifiwe sana. Anatupigania. Amefufuka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo anasema hivi kitabu cha 1 John chapter 4 verse 4, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hiyo ndiyo ripoti tunafaa kuamini, ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Na tukifanya hivyo, tukiamini ripoti ya Mungu ya kwamba tuna Mungu ambaye hashindwi, tuna Mungu ambaye akisema kitu hagairi, tuna Mungu ambaye anatenda, basi ripoti zote negative katika maisha yetu zitaondoka na tutaishi maisha positive. Bwana asifiwe sana. Wapendwa unayenisikiza siku ya leo, najua umepata ripoti nyingi. Adui amekuletea ripoti aina mingi, zingine ambazo zimekuvunja moyo. Of course za watu ni za kukuvunja moyo, lakini leo hii nakuuliza, ni ripoti gani ambayo unasikia? Na ripoti ya Mungu juu yako siku ya leo, anasema ya kwamba yeye aliye ndani yako ni mkuu. Kwa hivyo ukiamini ya kwamba yeye ni mkuu, utakuwa kama Paulo ambaye anasema ninaweza yote, na utayaweza. Haijalishi ni mlima gani ulio mbele yako. Maandiko imesema ukiwa na imani ndogo kama chembechembe ya haradali, utaambia mlima huu toka, na mlima utaondoka. Only you need to believe in God. Hiyo maandiko inasema hivyo ya kwamba ikiwa hauna shaka katika mawazo yako, ndio mlima utatoka. Ninakuombea katika jina la Yesu. Kila report negative katika maisha yako, Bwana ataibadilisha, itakuwa ni baraka kwako. Bwana asifiwe sana. Kila ripoti ambayo umepokea kinyume katika maisha yako, ninaomba Bwana aibadilishe, ikuwe ni ripoti ya baraka, ikuwe ni sauti ya baraka katika maisha yako, na Mungu wa uzima apate kuwabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.